Basi nami nichukue fursa hii kumshukuru sana Mungu kwa kunipa kibali cha kuwa miongoni mwa wageni ambao tumebarikiwa kufika hapa siku ya leo. Makofi kwa Yesu. Nashukuru uongozi wa kwaya kwa kunialika. Asante mwenyekiti. Nashukuru sana baba mchungaji kwa kunialika. Asante sana. Hawakunitumia tu barua, lakini walinifuata physically. Kwa sababu barua unaweza ukatuma kwa mtandao, si ndio? Lakini wakasema haitoshi. Waliletea barua, kwanza walinipigia simu wakaniomba, pili wakaniletea barua, lakini tatu wakasema hapana. Pamoja na hayo, tuje tukuone tuongee na wewe. Makofi kwa uongozi. Mwenyekiti alikuja akaniona, tukaongea. Pigeni na makofi naye kwa niaba ya kwaya. Lakini akasema mchungaji naye akasema haitoshi. Mchungaji naye akaja kwa nafasi yake akaniona tena, akanifuata nilipo, akaniambia ulipo nakufuata. Akaja nyumbani kwangu na tukafanya maombi. Nashukuru sana Mungu kwa fursa hiyo. Kwa niseme tu kwamba nilipopata ombi hili na mimi nilikubali, kwa sababu nilijua tunafanya kazi ya Mungu, na kazi ya Mungu haina katika uwekezaji wote tunaofanya sisi wanadamu. Uwekezaji namba moja natakiwa uwekeze wapi?
Mbinguni.
Chochote kile unachofanya, kama hujaanza na Mungu, basi unafanya kazi. Maana neno la Mungu linasema wajengao nyumba wasipo wanafanya. Haya ni maneno ya Mungu, sio ya kwangu. Kwa hiyo kila kitu tunachokifanya ni lazima uanze na Mungu. Na mimi ni shuhuda wa watu ambao wamebarikiwa sana kwa kufanya kazi ya Mungu.
Ya kufanikisha kilele cha siku ya Kunyatanyata. Yale ambayo tulitarajia tumeona Mungu akitenda. Tulimwomba Mungu ili atusaidie. Kunyatanyata inataka kuingia kwenye hatua ya kurekodi live. Lakini ukitaja kurekodi live ni pesa. Tulikuwa tunatafuta milioni 40. Lakini tunashukuru kwamba tayari tulikuwa na milioni 20 na leo tumekamata kama milioni 10 na zaidi. Kwa hivyo tunaona kama shughuli yetu ya Kunyatanyata siku ya kurekodi live itakuwa inaelekea kukamilika. Kwa hivyo kwa njia hiyo tunamshukuru Mungu, yale tuliyomuomba tumeona ametenda. Washukuru Wakristo wote waliohusika katika kutufanikisha. Tushukuru kwa ajili ya mgeni rasmi pamoja na viongozi wote wa kanisa waliokubali kwamba tufanye hii Kunyatanyata Day ili tupate namna ya kuondoka. Tuwashukuru wageni wote waliofika, kwaya mbalimbali tulioalika kama Peacemaker, kwaya AIC Chanika, Goba na sisi wenyewe tuliokuwepo. Mungu awabariki sana.
Kwa jina naitwa Daniel Misa Nyagwegwe, mwenyekiti wa kwaya Kunyatanyata ambayo iko Tabata Segerea. Kwaya hii ya Kunyatanyata bado iko katika nafasi yake ya kuweza kuhudumu vizuri. Leo tulikuwa na tamasha au changizo kwa ajili ya kurekodi nyimbo kwa njia ya kisasa ambao watu wanaita live recording. Ndio mpango tulionao mkakati, mpaka Desemba tutakuwa na ibada kubwa ya kuweza kurekodi nyimbo zetu katika njia ya kisasa, live recording au recording mbashara. Kwa hiyo niombe wapendwa, popote pale mlipo, mtuunge mkono, tushirikiane kwa karibu, hata pale itakapokuwa siku yenyewe tunaenda kuadhimisha ya ibada kuu ya kurekodi, basi niwaalike na niwaombe wote mfike kwa pamoja. Kunyatanyata bado ipo na bado tunaendelea kuhudumu kama kawaida. Ufanikio ni neema ya Mwenyezi Mungu. Hata ile ya kwanza ilikuwa ni neema ya Mwenyezi Mungu. Imempendeza Mungu tena tuanze tena kwa kasi ile ya mwanzo, ila naomba Mungu atubariki ili tuweze kuvuka viwango vya juu zaidi. Leo ilikuwa ni nzuri sana. Mhubiri amehubiri vizuri, wanakwaya tulioshirikiana nao tumefanya nao vizuri sana.
Wetu wangu wa kanisa la Mennonite Tanzania, jimbo la Tabata Segerea. Kwa ujumla ni kwamba katika shughuli yetu ya leo ambayo ni ya siku ya Kunyatanyata au Kunyatanyata Day, tunawashukuru watu mbalimbali ambao tuliwaalika na wameweza kufika, Lakini pia wameweza kuwa sehemu ya kuhakikisha kwamba tunafanikiwa katika lengo letu kubwa ambalo ni kupeleka Injili kwa hali ya kisasa kutumia vyombo vya habari ambayo ni pamoja na mitandao ya kijamii. Kwa hiyo katika hili lengo ambalo tunakusudia kufanya live recording, tunashukuru wote ambao wametushika mkono, na yeyote ambaye anatusikia kwa sababu anaijua Kunyatanyata, basi tunamkaribisha pia awe sehemu ya kufikia haya malengo makubwa ya kufanikisha hii live recording na kupeleka ujumbe wa neno la Mungu kwa mataifa. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Sisi kwetu tunabarikiwa tunapoona watu wengi wanaitikia kuja. Tunashukuru kwamba ni Mungu anayewaleta kwa ajili ya kazi kubwa ambayo iko mbele yetu kufikisha ujumbe wa neno la Mungu kwa mataifa kwa njia ya uimbaji.